Za asubuhi, mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unafuatilia kupitia YouTube channel yetu. Karibu hapa maeneo ya stesheni, niko hapa na wadau na mashabiki wa soka, kila mmoja akiwa na upande wake. Niko nayo hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kuyaangazia magazeti ya kimichezo, nini ambacho kimeandikwa katika magazeti hayo asubuhi hii ya leo. Naitwa Zaina Mohamed, karibu. Mwenzangu kwenye kamera ni Jafet wa Mipango na hii ni Ayoma Media. Vipi ndugu yangu?
Amani, niambie.
Mambo yanaenda
Alhamdulillah, mambo yanaenda. Naendelea hadi Ayoma.
kabisa. Tunashukuru Mungu tuko poa.
Ya. Karibuni sana.
Asante. Vipi kaka, kwema?
Safi. Kwa jina naitwa Mohamed Malulu. Nipo na gazeti la Mwana Msimbazi.
Hebu tuanze kwenye gazeti la Mwana Msimbazi. Nini ambacho kimeandikwa katika gazeti hilo ambalo picha kubwa hapa ni ya Inonga, Luis Jose Miquissone na nyota mbalimbali wa klabu ya Simba wakiwa wanaonekana hapo. Ngoja tumsikie mdau wetu yeye kwenye gazeti hili nini ambacho kimeandikwa. Karibu.
Nasema tulieni Inonga fresh. Yaani Inonga katika majeruhi yake aliyepata siku ya juzi anaendelea fresh. Kwa tulieni. Nakuja Miquissone Inonga ngoma, gari limewaka. Hao wa Zambia waje hata leo. Kwa katika maandalizi tayari tumeshajiandaa, waje hata leo. Tuko tayari.
Twende hapa juu.
Baleke kazaliwa nani? Kazaliwa kufunga.
Mzee wa hat-trick.
Mzee wa hat-trick kazaliwa kufunga. Kwa yani yule akiendelea akiwepo Chama akiwepo nani magoli 50 60 anaweza kafikisha msimu huu.
Baleke peke yake.
Baleke mwenyewe.
Ah, bana soko.
Kweli? Yule kazaliwa kufunga.
Magoli yote hayo peke yake.
Yani akiacha kukosa kosa yale ya Zambia aliyekosa kosa 60 anaweza kafikisha peke yake.
Tumalizie hapa
Mpango mzima ni 4G, Chama, Baleke, Watema, Cheche.
kuelekea mechi na Power Dynamo
Kuelekea mechi ya Parliament siku tarehe 28 mwezi wa 10 na mwezi
mwezi huu. Itakuwa ni tarehe 1 nilivyosikia.
tarehe 1, mchezo wa marudiano ni tarehe 1.
Mchezo marudiano.
Na.
Sawa, kwenye gazeti la Wananchi nini ambacho kimeandikwa, gazeti ambalo limesheheni picha za nyota wa Young Africans kama ambavyo unatazama hapo, Mudathir Yahya anaonekana vizuri na nyota wengine hapo wa Young Africans. Hili linahusiana na taarifa mbalimbali za klabu ya Yanga. Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Gazeti la Wayanga linasema Yanga ishtukia janja janja ya Al-Merrikh. Mudathir kutamba Chamazi ndio kazi yake. Hatung'oki kileleni. Gamondi avunja rekodi ya Nabi. Kaza ipigia saruti Yanga. Huku kwengine kunasema sikia kuhusu yao yao. Mwamuzi wa Yanga vs Al-Merrikh huyu hapa. Ya.
Mambo yako hadharani.
Mambo yapo hadharani kama kwenye msimamo kama unavyoona tuko juu na pointi 9, ya pili ikiwa Simba, na ya tatu ikiwa ndugu zetu Azam.
Kwenye msimamo hapo vipi?
Ya. Kwa hiyo marathon imeanza.
Vita iko kwenye nafasi ya ngapi na ya ngapi hapa?
Vita kama unavyoona ni siku zote ni namba 1, namba 2, namba 3. Unaona bana. Marathon imeanza na ni mapema sana kuanza kupigia hesabu za nani. Nafikiri tukishaanza kuwa upande wa pili wa nani ndo pale sasa tutapiga hesabu vizuri. Yeah.
Sawa, ngoja tusikie gazeti la Mwanasport hapo kwa mwenyekiti, gazeti ambalo linaandika taarifa mchanganyiko za Young Africans, za Simba, zote tutazikuta hapo. Karibu mwenyekiti.
Asante sana, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Kwanza huyu Baleke sasa hivi mtamkoma. Inonga atibua hesabu za Mbrazili. Loisi mdogo mdogo Simba Championship Mbeya Kwanza na Mbeya City saa 10 jioni. Gamondi aingiza gia mpya. Refa atangaziwa ndoa uwanjani. Tumemaliza, tumeishia hapo kwanza.
Champion la Mwanasport limeisha.
Na Mwanaspoti imeishia hapo.
Maoni yako kwa kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na Gamondi, Baleke.
Maoni yangu kuhusu Baleke naona anakwenda vizuri na tunatarajia makubwa mpaka sasa hivi. Gamondi huyu ni moto wa kibatari huu. Muda wote utazimika. Haufiki mbali.
Kwa nini? Gamondi nani?
Moto wa kibatari huu.
Kwa nini?
Kwa sababu tulikuwa naye bwana nani, bwana Nabi hapa ilikuwa hivyo hivyo. Lakini matokeo yake alipoondoka hapa Gamondi kaanza kuacha vikombe, kaanza kuvitema Tanga huko.
Kaacha mbao hiyo mbao ya nini hiyo?
Sasa hapo una feri hapo.
Wala.
Kwa maana gani?
Ongea.
Kwa maana gani? Wakati anakuja Nabi ilikuwa hivyo alibeza, toka lile kule alifukuzwa. Umeona bwana, ni kweli kwa sababu alipoa mechi kadhaa, akaja hapa kwamba status yake ni iko chini, kwamba kule alifukuzwa, hata hivyo kwa Yanga atakuwa yale yale. Matokeo yake ndo katupa maneno yote. Kwa hiyo kwa Gamondi kwanza amheshimu, aangalie rekodi zake alipotoka na akumbuke walivyokuwa wanambeza Nabi. Umeona bwana? Kwa hiyo unaposema kibatari unachekesha watu kidogo. Yeah.
Moto wa kibatari.
Hapana, sio moto wa kibatari. Anatisha. Falsafa kama unavyoiona, magoli mengi, cheza mpira kama Yanga unavyoiona sasa hivi. Pumzi zipo za kutosha, balance, fiziki, umeona bana. Kwa hiyo ukiangalia Yanga na ukifanya tathmini uwe na adabu kidogo. Yeah.
Baleke unamuonaje mpaka hivi sasa? Anaongoza kwenye kilele cha msimamo wa magoli na goli 5, lakini wakina Muda, wakina Azizi, wakina Max wakiwa na goli 2 2.
Yeah, sahi. Baleke ni mchezaji mzuri, lakini kuna tofauti sehemu mbili ambazo ningependa nizielezee. Approach ambayo inatumika kwenye game za ndani kwa maana ya NBC League pamoja na Champions League ni vitu viwili tofauti. Ndio maana unakuta kule mechi ile ameenda 3 times kwenye goli na amekosa. Kwa hiyo ubora wake ili awe mzuri zaidi atakuwa azirishe mpaka kama alivyokuwa Fiston Mayele mpaka akaja kuwa mfungaji bora kwenye michuano ya nje. Kwa hiyo kuna vitu vinatakiwa virekebishwe upande wake ili tuzidi kumuona kweli bora. Ana magoli 5, mechi 4, mechi 4 si ndio?
Mechi tatu.
Mechi tatu. Kwa hiyo azirishe na away ili tuone ule ubora wake. Tusije kuona kama ubahatisha, kwa sababu klabu bingwa ni hesabu. Magoli ni hesabu. Unakosa mara moja, unafunga mara moja. So unakosa mara tatu, kitu ambacho kwa wenzetu ambao wameendelea kimpira, that is not good. Yeah.
Sawa, mzee wangu kule mwisho tueleze kile ambacho nakiona mpaka sasa kwenye ligi yetu.
Yaani mimi ninachozungumza kila mara nikizungumza ndo kinakuwa hicho. Nilizungumza kwamba wale Al Merrikh watapigwa goli 2-0 Rwanda, mimi ndo mzee wa kibuyu, na kweli wamepigwa. Na hii sasa hivi nakwambiaje, naongea mimi mzee wa kibuyu. Kama alivyosema gazeti, mimi nishasema siku nyingi, hatushuki pale mpaka tunaondoka na kikombe. Na sio kikombe, vikombe. Pale juu tulipokuwepo hatuteremki. Achana na hii longolongo ya Simba. Si hatushuki pale.
Kwa nini mnasema hamshuki? Mnajiamini sana Young Africans.
Uwezo tunao. Na bila kuficha, wewe mwenyewe mwandishi wa habari unajua kama Yanga iko sawa sasa hivi. Isipokuwa kwamba utameza tu rohoni kwa akili yako, lakini Yanga iko sawa. Na ukitaka kudhihirisha kwamba Yanga iko sawa, subiri tarehe 30 utaona pale ule uwanja tushaubadili jina pale.
Uwanja gani tena?
Ule wa Azam unaitwa Mohamed wa tano. Kwa hiyo utakuja kuona pale kitu gani kinatokea. Saa moja, kuanzia saa moja kuendelea mbele. Utaona kitu gani kinatokea pale.
Kwa ule uwanja mmeuchukua, mmeufanya wa kwenu Young Africans.
Sisi kwa sababu yule bwana si tajiri yetu sisi. Yule tajiri yetu. Simba wamegoma kuwa yule tajiri yao. Kwa hiyo sisi wale tunakwenda tunaingiza hela kwa tajiri na tunapata hela sisi. Umeona? Kwa hiyo tunapata vitu viwili kwa mpigo. Kwa hiyo pale ule uwanja unaitwa Mohamed wa tano.
Yanga hii kasi yake unaionaje? Japo juzi ule mnara ulishuka kidogo kutoka 5G mpaka 1G.
Nisikilize kwanza nikwambie. Unajua sisi huwa tunamheshimu mtu tulioishi naye. Tunamheshimu mtu tulioishi naye. Hatuwezi kumdhalilisha sisi Saidi Kaze yule kwamba tumpige goli 6, 7, 8. Haiwezekani kitu hicho. Hata mke bibi ukishamuoa ukiishi naye sana, basi ujue kwamba mnakapokutana inakuwa habari zako mkuu mwenzangu, safi, salama salama. Hatuwezi kumnyanyasa sisi yule. Tunamheshimu. Naye mwenyewe kathubutisha. Amesema kwamba Yanga nawapigia saluti. Maana yake nini anasema napigia saluti wakati yeye kocha? Ameuona mpira mwingi umepigwa. Kaja kafungwa mwishoni goli hilo. Nenda mzee mwenzangu kapumzike.
Asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Nilikuwa hapa maeneo ya stesheni nikiyasoma magazeti ya kimichezo na kile ambacho kimeandikwa, lakini pia maoni ya wadau umepata kuyasikia hapo. Naitwa Zaina Mohamed Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera.